Diamond Platnumz ameweka rekodi nyingine na kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanawania katika tuzo kubwa, tuzo za MTV EMA Manchester pale mwaka 2024. Mwanamuziki kutokea Tanzania Diamond Platnumz ametajwa kwenye tuzo za MTV EMA 2024, tuzo ambazo zinatarajiwa kufanyika Novemba 10, 2024 pale Manchester pale nchini Uingereza. Diamond Platnumz ametajwa kwenye kipengele cha Best African Act akichuana na wasanii wakali ama wasanii mbalimbali kama Tyla, Titon M, Yuppe, Dibny, lakini pia Ayra Starr pamoja na Asake. Tuzo hizo ambazo zitafanyika pale Manchester. Wengi wanataka kusubiri mambo yatakuwaje tarehe 10, sio mbali, Novemba tu hapo. Nimeona comment zimekuwa nyingi sana, wengi wakisema kwamba Diamond Platnumz kutoboa hapo itakuwa ngumu. Huyu hapa anasema hatoboi, kuna Burna Boy, kuna kina Alikiba, kuna Davido, kuna Jay Melody, kuna Asake, kuna Kamisaido. Kwa hiyo amesema Diamond hawezi kutoboa hapo. Kuna mmoja akamjibu hapa anasema Alikiba na Jay Melody wapo wapi? Burna Boy, Davido kwa ngoma gani mwaka 2024 wawepo? Anasema hawapo, amemjibu hivyo. Anasema unaijua hatari ya Alikiba featuring Jay Melody wewe? Unaongea ngoma imeenda international. Basi akaishia kumcheka tu, akamwambia imeenda vipi? Hivi una akili kweli wewe? Anasema inaizidi nini kwa Masava ambayo imeingia hadi chati za Billboard, imechezwa na mastaa wa muziki, mpira na kadhalika. Tuzo hizi sio TMA hadi takataka kama Alikiba awepo. Anasema kwani Konde Boy Gang kuna nini huko kwenu? Anasema Simba naye anawakilisha East Africa na Afrika, tukampigie kura msanii wetu. Huyu hapa anasema inshallah is going to add another awards, kwamba Diamond Platnumz atakwenda kuongoza awards zingine. Huyu hapa akasema Asake na Tyla watachukua hizo tuzo. Anasema tusubiri na tuhamasishe tuzo ije home, wewe naye mbona hivyo? Anasema tunaijua hiyo. Anasema connection from P Diddy. Anasema sasa je, mambo ndo yanaanza hivyo. Anasema mnyama mwenyewe, anasema hongera kaka. So Diamond Platnumz kwenye tuzo kubwa za MTV EMA 2024 ambapo amewazidi wasanii wengi na anawakilisha upande wa Tanzania kutokea katika tuzo hizi za MTV EMA. Wengi wakitaja ngoma yake na collab aliyoifanya na Jason ndio ambayo imempeleka hapo, na sasa kazi imeanza kuwa nominated kwenye tuzo hizi kubwa kabisa za muziki. Bana, tuachie pia ujumbe wako hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.